Mume wangu, unajua leo nilikuwa natamani sana tukae sehemu kama hii tuzungumze, kwa sababu kuna jambo linanisumbua sana.
Ala.
Unajua babake na mtoto ambaye yule nilizaa naye halei kabisa mtoto. Sasa hivi mtoto yuko shule, lakini mpaka sasa hivi hajatoa ada, yaani hajui mtoto anasomaje, na wewe ndio unahudumia mtoto, lakini yeye hata hahusiki na yeye ndo baba wa mtoto.
Leo zimo. Leo zimo. Eh? Mara kadhaa unanionyesha ujeuri na nakushauri pia, lakini umekuwa mjeuri na mkaidi. Leo yamekukuta eh?
Kwa mume wangu, kitendo cha mimi kukushirikisha changamoto, yani leo naonekana kwako nimeonyesha udhaifu.
Mara ngapi nimekuwa nikikwambia masuala ya msingi, tena wakati mwingine nimekupa hata mbinu nzuri tu za kukusaidia katika hili, lakini uliniona mimi sifai, mimi takataka.
Basi mume wangu, naomba unishauri, tunafanyaje? Nifanye nini mimi kuhusiana na huyo mtoto?
Hmm? Unahisi kuna chochote ambacho anakikosa mpaka akamuhitaji huyo baba yake, au wewe ndio unataka kuniletea sekeseke hapa umpate huyo baba yake mawasiliano?
Ah, mume wangu umefika mbali. Mimi sasa babake na mtoto namtaka wa nini?
Ah,
Mimi na yeye tushaachana, wewe ndo mume wangu.
mimi mmeo, lakini mara kadhaa
Mimi nachotaka, mume wangu sikiza, mimi nachotaka yule mtoto apate haki yake, babake yule amlee, ni haki yake kulelewa na babake mzazi.
Sasa nisikilize basi. Leo si una akili timamu? Sasa ngoja mimi nikwambie leo. Cha kwanza ninachokitaka mimi, kwanza yule mtoto tumbadilishe jina.
Eh.
Yale majina yake mawili yale tuondoe, weka pale Shadrack Ephraim, kwa sababu wewe umeshikilia la kushika. Polisi pale pana dawati, nenda dawati pale.
Mume wangu mbona kama kiukali, yani unaniambia kama sio kama unanishauri, ni kama unanikomesha.
Okay. Mke wangu, polisi kuna dawati, nenda dawati pale polisi.
Munga, mambo vipi?
Poa, shwari kama kawa.
Ya, kiufupi swala langu lile la malezi si unakumbuka?
Eh, imekuwaje?
Ah, kwanza leo mume wangu yani amejua kunisimanga. Kwa sababu nilikuwa actually nilikuwa nachukulia jambo la kawaida, lakini mume wangu kanisimanga sana, ila mwisho wa siku kanishauri kwenda dawati la jinsia, nimeenda na kiukweli nimepata elimu kubwa kweli kweli.
Ah.
Kilichoniumiza ni kwamba hata hapa Iringa wanaume wengi hawalei watoto, sio kwamba mwanaume huyo tu ambaye mimi nimezaa naye. Kwa hiyo leo tutakuwa na afisa dawati la jinsia atazungumza mengi sana Kivulini.
Okay.
Ya, ila nimeumia sana. Asante, lakini nilipata wasaa kuwasiliana na Azi, ananiambia sokoni bwana leo walikuwa wanaangazia masuala ya viazi lishe na vimeonekana kuadimika kweli kweli sokoni, pamoja na kwamba bei haijapanda wala haijashuka. Lakini pia najua DRC haikosi leo kimataifa.
Eh, kama kawaida.
Lazima tukutane kivulini mwanangu, hebu wahi kufika kazini.
Hamna mama, mimi ndo niko njiani hapa.
Okay, japo siko sawa leo, mambo ni mengi, muda mchache.
Pole sana, lakini ukifika ofisini ubadilike.
Poa, baadaye.
Kivulini.